Eh? Naam. Sasa leo taslimu biidhnillahi karim. Sawa sawa. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Sasa kwa maneno haya umeingia ndani ya Uislamu. Toka katika mwili huu uende ukatafuta majini wa Kiislamu kwenye misikiti mbalimbali, misikiti ya mbali sana na hii Kenya.
Nikitoka mimi nakuta wengine, kwani nitaondoka, sitarudi.
Hiyo sio kazi yako, hiyo sio kazi yako. Atakayerudi atapambana na Mwenyezi Mungu. Wewe toka uende zako, sawa? Bismillah, toka. Naam, wewe Subiani, nakuuliza tena, wewe ndio tulikutana jana au ni mwingine? Zungumza kweli.
Mimi mwingine amenipiga zake kabla.
Yule wa jana ameenda wapi? Naam, na ndani ya mwili huu mko wangapi?
Moja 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 tu.
Mnakuja mmoja mmoja. Naam, huyo binti, huyo jini alikokuwa ndani yake ameenda zake au amejificha?
Kama ametoka lakini yuko kando.
Nini?
Ametoka yuko kando.
Yuko wapi? Pembeni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وخلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وخلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Naam, ameenda zake nini?
Simuoni. Simuoni.
Naam, sasa nisikize. Wewe ni kiumbe Mwenyezi Mungu, unajua hivyo? Si unafahamu kwamba aliyokuumba ni Allah, na Mwenyezi Mungu ameumba majini na wanadamu si kwa ajili ya jambo lingine. Allah aliwaleta hapa kwa ajili ya ibada. Wanadamu wamwabudu Mwenyezi Mungu na majini wamwabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umenipata? Sasa je, ikiwa wewe Allah amekuleta hapo mwabudu, kwa nini ushirikiane na watu waovu? Kwa nini ukae kwa wachawi wakuagize kazi mbovu ya dhulma? Kwa nini? Kwa nini?
Aliniahidi
Alikuahidi kitu gani?
atanipa mbuzi na ng'ombe.
Alikuwa mbuzi na ng'ombe. Sasa wewe kwani huwezi tafuta mbuzi na ng'ombe mwenyewe?
Ahadi, ahadi nayo
Ha? Sasa Mwenyezi Mungu ametuahidi sisi wanadamu na majini, tukimwabudu ataenda kutupatia janna, pepo ambayo haina mfano wake, pepo ambayo hakuna jicho limeona, pepo ambayo hakuna mtu ashatamani vilivyoko ndani, pepo ambayo hakuna sikio limesikia. Mwenyezi Mungu ametuahidi hiyo. Nyinyi majini mkimcha Mungu na sisi wanadamu tukimcha nani? Mwenyezi Mungu. Sasa je, mbuzi na ng'ombe ama kwenda peponi wataka gani? Upewe mbuzi uende motoni ama ubakie ukimwabudu Mola wako usubiri janna siku ya Kiyama? Na unajua kwamba kuna siku ya malipo na utalipwa juu ya kazi uliyofanya hii ya dhulma, na malipo ya dhulma ni moto, malipo ya wema ni janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umesikia? Sasa je, utasilimu ama utabakia kwa kafiri?
ni afadhali nitoke tu.
Mimi nakuita kwenye dini ya Mungu kwa amani, kwa sababu nakutakia mazuri. Yale mabaya ambayo kwamba kutokea huyu mchawi waachane nayo. Mimi nakuita kwenye dini ya Allah, usilimu kwanza ndio utoke, ukatengeneze vitendo vyako na uachane na dhulma. Waonaje kheri kama hiyo? Na uko tayari? Naam, nyoosha kidole chako cha shahada, kidole hiki cha mkono wa kulia, unakiona? Ah, nyosha kidole kama hicho hicho peke yake, kinyoshe juu na onyosha kuelekea juu, elekeza juu, dole gumba likunje, Nikunje. Naam, na mkono huu pia nikunje. Kunja kunja vidole, kunja kunja huku kunja. Naam, sema ashhadu. Ashhadu an, toa sauti. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. Kwa maneno hayo umeingia kwenye dini ya Mwenyezi Mungu ya Uislamu. Umesalimu amri kwa Mola wako mlezi aliyekuumba wewe na sisi, na dhulma hii uliokuwa ukiishi nayo, uende ukatake msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na usishirikiane tena na wachawi wala watu waovu kueneza ufisadi katika dunia. Sawa sawa, uende ukatafute majini wa Kiislamu kwenye misikiti mbalimbali, umwabudu Allah pamoja nao na uisome dini yako ya Uislamu. Sawa sawa. Ndani ya mama huyu kuna uchawi ulikuwa umepewa uje nao, uliweka sehemu gani? Uko katika sehemu gani mwilini mwake? Nyuma karibu na shingo. Ni uchawi aina gani? Naam, awe na wasiwasi. Naam, huo uchawi ni wa mafundo ama ni wa nini? Unatoka kwa njia gani? Kwa kutapika, kwa kuendesha ama kwa nini? Haya, utoe kwa idhini ya Allah, utoe biidhnillahi karimu, uchukue ukusanye wote. Na mwingine kwa sehemu gani? Naam, mwingine uko wapi? Wapi? Kifuani. Ni uchawi aina gani nao? Kazi yake ni nini? Zungumza.
Asipendwe na watu.
Asipendwe na watu. Kwa nini ukafanya kazi hii ya dhuluma?
Anapendwa kila mahali huyu.
Kwa hiyo na nyie hamtaki? Na nyie hamtaki?
Kila atakapoingia anapendeza.
Sasa nisikize. Wewe umesilimu, si ni kweli? Na umesilimu ndani ya moyo wako ama umetamka tu uongo uongo? Umesilimu. Na ule uchawi kwenye kifua chake kwa ajili ya hiyo dhuluma alikuwa mlikusudia, utoe. Umemaliza. Sehemu gani nyingine kuna uchawi ambao ulikuja nao nyumbani kwake? Kwa nini hakuwezekana? Kuna vitu vingi. Sehemu gani na sehemu gani nyumbani kwake? Vile kwa sehemu gani?
Jikoni kwake.
Jikoni kwake, kwenye jiko anapopikia kumewekwa nini?
Weka pembe hapo.
Waliweka pembe ya nini?
Pembe. Pembe tu pembe.
Ina nini ndani?
Dawa nyeusi hapo ndani.
Ina dawa nyeusi hapo ndani. Kazi yake ni nini hiyo?
Kazi yake huyu mama alikuwa ingia katika huo mji, kila mmoja alimjua amekuja kwa sababu alipendwa na mji mzima, mpaka wakawa wanaulizana, kwani huyu alikuja vipi?
Aha. Aha.
Mbona watu wote wanampenda yeye, hata watu hawaheshimu.
Aha.
Akisema anaomba watu wote wanakuja. Kwani yeye ndio kiumbe peke yake? Haiwezekani.
Aha.
Na nani aliyekutuma kazi hii? Mwenye shamba anaitwa nani? Anaitwa nani? Zungumza na sauti nikusikie. Mzee Nzila. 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 Ni kabila gani?
Kigogo.
Ha?
Mzigo.
Mdigo eh?